Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Kwenye dini utapata dunia yako na dini pamoja, akhera yako pia inatengenea. Lakini mtu huona dunia akasema mimi nikienda kwenye dini dunia ninaikosa, na hayuko tayari kuikosa dunia, anaivamia dunia, dini akaitelekeza. Ndo alichofanya huyu bwana. Walau shi'na la rafa'nahu biha, kama tungetaka tungemnyanyua katika dunia yake kwenye hicho anachokitaka kwa kupitia hizi hizi aya zetu. Walakinahu, lakini mtu huyu hakutaka hivyo. Akhlada ila al-ardi, aling'ang'ania maendeleo ya dunia hii, ardhi hii. Anaona watu wana mijengo si ya kitoto, na yeye anataka aishi pazuri. Watu wana vitu vya gharama, na yeye anataka vitu vya gharama. Kwa hiyo akhlada ila al-ardi, bimaana akili yake ilikuwa inalenga yale mafanikio ya dunia walionayo watu wengine, na yeye apate. Fatabaa hawahu, kwa hiyo akaacha dini na aya zilivyokuwa zinaelekeza, akafuata matamanio yake. Si mnafahamu hiyo picha? Shehe mwana wa chuoni, mcha Mungu, lakini akili yake iliona dunia ina thamani, afanane na watu wenye dunia yao. Aya akaziwacha pembeni, ikawa ni sababu ya kuharibikiwa na dunia na akhera. Famathaluhu, mfano wa mtu huyu, kamathali lkalbi, ni kama mfano wa mbwa. Angalia mtu mwenye mwana wa chuoni na elimu yake, Allah amemfananisha na mbwa. Famathaluhu kamathali lkalbi, mfano wake ni kama mfano wa mbwa. Tabia ya mbwa, intahmil alaihi yalhath au tatrukuhu yalhath. Kama anakuja mbwa ukimkemea, ukimkurupusha, ulimi anatoa nje. Au we utulie, usimbughudhi, ulimi uko nje. Hujui huyo ana njaa na kiu na nini, mbona anatoa ulimi nje? Kwa hiyo na huyu mtu mwenye imani na elimu ya dini akawa mlafi wa kupapatikia maendeleo ya dunia walionayo watu, Allah hufuta thamani ya elimu yake na akawa mwisho wake hauwi mzuri. Saa mathalan alqaumu alladhina kadhabu biayatina, ni mfano mbaya sana wa watu ambao tumewapa aya zetu lakini wanazikadhibisha. Aya inamuelekeza kulia, yeye anaenda kushoto, ndo takdhibi hiyo. Pita huku, anasema huko sio dili kwangu, hakuna manufaa. Napita huku wanakopita waliofanikiwa. Mafanikio yako wewe yako huku, anasema mimi siyaoni mafanikio huku, nafata kule ambako walikopita wenzangu wamefanikiwa. Dunia anaiona. Ni mfano mbaya sana wa watu ambao aya zetu zinazowaelekeza mambo wanazikadhibisha, hawazitendei haki, hawafuati maelekezo yake, hawakataziki na makatazo yake. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, Muhammad, wasimulie umati wako kisa hiki, labda kinaweza kikawapa mazingatio. Kwa hiyo huyu sahaba, aya kama hizi walikuwa wanazipita, ni nyingi mno. Kwa kunusuru wakati siwezi kuzinukuu zote au nyingi, lakini iko nyingine inapatikana katika suratu Al-Jathia. Allah anasema kwenye aya hii afaman, aya hiyo inasema hivi: afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di llah afala tadhakkarun. Ni aya nayo inatisha vile vile. Mtume anaambiwa na Mola wake, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, unamuona mtu ambaye kayafanya yale matamanio yake ya nafsi ndo Mungu wake. Nafsi ikamwambia, na wewe ikifika miaka 3 lazima uwe una nyumba ya ghorofa moja. Anaiabudu nafsi yake kwa kuitekelezea ilichotaka. Piga ua, wanasema watu wa mjini, Lazima na yeye ajenge nyumba ya ghorofa moja. Nafsi inamwambia mbona mwenzako yule mlisoma pamoja ana magari 8 sasa hivi, wewe hata moja huna. Mwenzako anatumia akili, yuko mjini hapa, fanya maarifa angalau na wewe uwe na gari 3 basi, japo za kudhulumu atafanya maarifa awe na gari. Lakini mwanzo wa historia yake katika maisha, kalelewa vyema Kiislamu, kasoma dini, anajua halali na haramu, anajua habari ya taa na maasia. Lakini akiwa huku mbele tena ukubwani, yeye anavamia mambo ya dunia kama walivyovamia watu wengine. Sasa Mtume anaambiwa na aina hii ya watu pia unao kwenye umati wako. Afaraaita man, hivi unamuona mtu ambaye ittakhadha ilahahu hawahu, kafanya Mungu kwake ni yale matamanio yake, ndo Mungu wake. Akimwamrisha anamtumikia, anamwabudu matamanio yake, anafanya kitu nafsi inapenda, wanasema watu wa mjini. Kwa hiyo anajiabudu mwenyewe kwa kufata ambacho nafsi yake inatamani.